Hello guys, mambo vipi? I hope wote mko poa. So welcome to my channel. Kama ni mgeni, my name is Leyla and before we continue, please subscribe. Okay guys, today nataka kuelekeza namna gani ya kufunga hizi flex rod kwenye nywele zetu ili nywele yako ikae vizuri na mawimbi. So guys, stay with me.
Kwanza kabisa,
Kisha nywele yako kidogo imeloa, then utachukua mafuta ya nywele utapaka vizuri. Baada hapo utapaka leave-in conditioner ili nywele yako endelee kuwa na moisturization kama mimi mnavyoona ninapofanya hapo. So baada ya hapo utaichana nywele yako taratibu. Guys, chana nywele yako taratibu ili isikatike. So unajua nywele ikiwa na maji inakuwa ni very easy kukatika, especially relaxed hair.
especially
So utachana taratibu kabisa. So guys, baada ya hapo utachukua nywele yako utaikata, utaigawanisha katika mafungu tofauti madogo madogo, inategemea na unataka ukubwa kiasi gani. Baada ya hapo utaspray. Mimi hapo nilispray na hydrating moisture spray.
spray.
Utachukua hiyo flex rod yako, utaanza kuzungusha taratibu kwenye nywele yako, kisha utaikunja kwa juu ili kufanya isifunguke. Yaani unazungusha taratibu then unafunga juu kama vile unafunga. Yaani hivyo vidude viko very flexible, style yote unaotaka kufunga venyewe vinaenda. Then utaendelea kama kawaida. So guys, after some time hivyo ndivyo nywele yangu inavyoonekana. Utasubiri nywele yako ikauke then utazifungua. Unakunjua hivyo then utaona inavyokuwa nywele nzuri kama unavyoona hapo, nywele imenyooka, ipo vizuri, ina mawimbi vizuri kabisa. But for me hapo niliwahi sana kuzitoa, zilikuwa hazikauka vizuri sana kwa sababu nilifunga mchana then usiku, mchana saa 9 usiku tu nikawa nimetoa. Kwa sababu nitaka zikauke zenyewe bila kutumia moto. Moto ni adui sana wa nywele yangu, sipendi. Kwa hiyo nimefanya hivyo then nikazitoa, but look, zinaonekana vizuri kabisa, hazina shida, zimenyooka, zimependeza na sijatumia moto wote. Bye guys.